Ndugu zanguni, enyi Waislamu, enyi mliohudhuria na nyie ambaye mnanisikia, jueni kuwa mwanadamu hana thamani bwana. Na Allah katika kukuonyesha kwamba wewe huna thamani, na ndiyo maana siku hiyo itakapofika kiwalo chako cha kuvaa ni sanda. Enyi watu, jueni sanda ni kivalo ambacho hakina thamani. Yule mwanadamu wa mwisho katika dunia, wallahi wa billahi, hana shida ya sanda. Nani ulimuona sanda amevalia suruali? Nani? Leo Kariakoo hii apatikane tajiri mkubwa aje na kontena zima la sanda apaki barabarani hapo, apaki nje ya msikiti huu, kisha agawe zawadi, kila atakayekuja apewe lobota la sanda. Wallahi wa billahi, ndugu zangu, nakwambieni, yule ambaye atakayepokea kitambaa kile hawezi kushubutu kwenda kushona shati akavaa. Nani ulimuona amevaa shati la sanda? Nani akatembea barabarani? Nani? Hata kama ni masikini, hata kama ni ombaomba. Kuna ombaomba wengi mjini hapa. Ombaomba gani wewe uliyemuona amevaa shati la sanda? Hata ombaomba sanda hawana shida nayo, hawaihitaji. Nani ulimuona sanda amefanya nguo ya ndani kisha akavalia na suruali? Nani? Nani ulimuona sanda ameweka mama ntilie pazia pale kwenye mlango wa nyumba yake ili wale watu ambao wanaingia kwenda kula chakula waingie kupitia mlango wa sanda? Nani? Au nani ulimuona sanda basi anaitumia kupigia deki kwenye sakafu? Ndugu zangu, hata kwenye sakafu kusafishia sanda haifai.